Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku pamoja na Shilole na mume wake Romi 3D.
Yep, DC. Na mume wake. Okay.
Bwana, anasikia tetesi za chini chini ni kwamba hawa watu tayari wameshafuana mkono.
Kwa manake wenyewe ni kupigana tu. Eh?
Wameshapigana.
Jamani.
Nasikia na Ali, unakumbuka hata ushauri wa Baba Levo?
Yep.
Alimwambia Galina, ndiye alimwambiaga huyu Shilole kwamba kuwa mpole Shilole, huyo ni mume wako, ubabe ule uache.
Shilole. Huyo ni mume wako. Sio ule kujiona kama unamzidi kipato.
Kwa manake inawezekana Baba Levo alikuwa anaona penzi la Shilole pamoja na Uchebe, labda Uchebe alikuwa anafikia sehemu uvumilivu unamshinda, anaamua kumpiga Shilole kwa sababu ya ubabe wa Shilole.
Yeah. Unajikuta sana nini ule uundertaker, yani mimi ndo mwenyewe mnyama mnyama. Kwa manake sasa kama labda ni huluka yake, ni tabia yake. Unajua wanasema kwamba tabia ni ngozi, kuibadili ni kazi. Utatumia vipodozi vyote lakini siku kiacha kutumia inarudi ilikotoka.
Kweli.
Kwa hiyo huenda Shilole by nature yeye ni wa hivyo hivyo tu, yani ukizingua na kuzingua.
Kwa hata kuniambia Hamisa akiacha kutumia vipodozi anarudi kwa mweusi.
Mimi sasa sijajua, mimi sijasema kama ni mweusi ila
Pale mwanzo watu wanasema alikuwa mweusi,
alikuwa anakunywa.
akaoga mkorogo, alikuwa akanywa na mwingine akawa mweupe.
Akasafisha utumbo. Dr. Kumwona kwamba hivi mimi mpaka utumbo nilikuwa nakunywa unatakata mpaka sasa hivi nimetakata. Vipodozi natumia, ninatumia tena mpaka sasa hivi. Kwa najivunia kutumia vipodozi na alikwambia alikuwa ni mweusi. Kwa hiyo manake Shilole, tunarudi kwa Shilole, huenda yeye kupigana na wapenzi wake ni kawaida, kwamba mkizinguana mara mbili mara tatu anakubamiza mabanzi. Huyu ni mume wangu atakupiga. Yaani sio kama atakupiga mke wangu, mume wangu atakupiga.
Sema kuna kipindi fulani hivi ICU bwana iliwavamiaga hawa kina Juma Lokole wale walimvamia Shilole kwenye nani yake ile shishifudi yake, au sio?
Yeah.
Baada ya kufika pale walikuwa wameenda na swali kwamba kwa nini Uchebe ameenda kujenga karibu na ofisi ya Romi 3D?
Yeah.
Unaona bwana. Sasa wale wakina Juma Lokole wakaenda pale wamuulize Romi kwamba Romi, una taarifa kwamba pale ulipo upo jirani na nani na Uchebe?
Yeah. Na Uchebe.
Unaona bwana. Sasa baada ya kufika pale inasemekana siku mbili nyuma Shilole alikuwa amepigana na Romi, alafu Shilole alikuwa na michubuko chubuko usoni, alikuwa amevaa nini yule?
Bandage.
Alikuwa amevaa ile ushungi ule, amejifunika hijabu, amejifunika uso mzima, unaona bwana.
Okay. Hijabu ile. Okay.
Sasa akamwambia Romi kwamba hawa jamaa wameshakuja sijui nini, usiongee chochote pale pale bwana, sisi tunakula, walikuwa wanakula.
Yep.
Sasa wakina Juma Lokole unajua tena analazimisha mambo, hey, ongea tu sijui nini. Akaamka yule jamaa anapeleka tonge hivi mdomoni Romi 3D anapeleka hivi tonge mdomoni hivi, akavutwa mkono na Shilole, hamka twende huku.
Na Shilole. Twende.
Manake yani hasa wale wakabaki wanashangaa, sema Shilole unavyofanya sio vizuri, unamvuta mwenzako Tanzania unavuta mbwa.
Hapana sauti. Lakini katoto kwanza.
Alikuwa anapeleka tonge mdomoni, baada ya kumwacha kwanza ale ameza hata lile tonge, unamvuta tonge likaanguka chini, akamvuta anakimbia huku, twende huku, chana kuongea na watu.
Inakuwa sio vizuri. Twende. Tena kuongea na watu.
Sasa ile ilikuwa sio vizuri,
Kwa maana yake kama vile yani moja kwa moja watu wanakuwa wanaamini wewe una udikteta fulani hivi, yani una ukritimba fulani hivi unampelekesha mume wako.
ukorofi. Kwa sisi kama Together Online tunasema Shilole acha tabia za kuwa mkorofi kwenye ndoa.
Yeah. Atakusikia, atakusikiliza.
Unaona? Sasa Mwijaku bwana amekuja hapa kwa kumposti Shilole pamoja na Romi 3D na kuja na kusema kwamba fact, Romi 3D ndoa yako inaenda kubarikiwa. Utakuwa na familia iliyo bora, watoto wenye afya na welevu.
Okay.
Mwijaku ameandika hivi kwa sababu juzi hapa tuweza kuwaletea live ilikuwa ya Shilole na Mwijaku, walikuwa wanaongea, anasema Shilole anasema Romi 3D anampenda sana.
Na Mwijaku. Okay.
Yaani huyu jamaa anampenda sana Shilole.
Okay.
Anasema yani anavyonibembeleza Tanzania ni mtoto mdogo. Sasa kama mwanaume anakubembeleza Shilole, kwa nini wewe unakuwa mbabe?
Sawa sawa. Kwa unakuwa wewe unakuwa ni hasidi sasa tena.
Kwa ndio maana sasa huyu Mwijaku anasema basi kama huyu jamaa anambembeleza na kumpenda Shilole, basi huyu hapa anasema kwamba ndoa yako inaenda kubarikiwa na utakuwa na familia iliyo bora, watoto wenye afya na welevu. Shilole, utaishi maisha marefu, ushuhudie ukuu wa Mungu katika maisha yako. Umejifunza kwa walimu kama vile kwamba umejifunza kwa walimu kama Mwijaku na viongozi wa dini mbalimbali vya kutosha. Umejifunza Na umevumilia mengi haya kwamba haya hayataenda bure. Wewe ni mpango wa Mungu, hakuna mpango mwingine wowote wa shetani utakaofanikiwa kukuzuia usifaidi matunda ndoa yako imara. Anasema utaifurahia ndoa yako, utaishi na kwa amani ya Bwana. Akaendelea kwa kusema kwamba no evil plan will hinder you from witnessing your wedding dance. Anasema fire power, amen. Hashtag Ask Mwijaku, hashtag hatukufundishi, hashtag see you at the top. Baada ya kusema vile, huyu hapa akaja akasema amen. Huyu mwingine sasa kwamba mwambie apunguze matusi kwa mme wake, inampelekesha sana.
Unampelekesha sana. Kijana anakuwa hana hadi ule ujasiri wa kwamba huyu hapa ni mke wangu. Unajua zile unakosa hadi confidence yani, unajua hujiamini yani. Inakuwa sio kizuri, sio kitu kizuri kiukweli. Kwa mwanaume atakiwa awe na sauti. Hata kama yani walimshauri na Baba Levo kwamba wewe hata kama unamzidi kipato utabaki kuwa mwanamke. Yaani mwanamke ataendelea kuwa chini ya mwanaume na mwanaume ataendelea kuwa kichwa cha familia. Kwa hiyo haijalishi unamzidi kila kitu, unampa wewe hapa hela si ya nini, wewe lazima uwe chini hata kama una kila kitu. Kwa hiyo wanamwambia acha kumwendesha mwanaume, wewe kuwa chini na umheshimu.
Yeah. Huyu hapa anasemaje huyo? Anasema Shilole na Romi 3D nawapenda na nawaombea sana, kwa sababu kwamba nakuelewa sana Mwijaku, maneno yako siku zote waga ukosei.
Okay.
So watu wanamuelewa Mwijaku.
Wanamkubali Mwijaku.
Kitu ambacho mimi nakiona kwenye lile penzi ni kwamba litafika mbali kwa sababu Romi 3D anaonekana ni mtu mshikaji fulani hivi mpole. Unajua kwenye mapenzi bwana, au kwenye pakiwepo na watu katika mahusiano yani kwa ujumla, tunasema wote mkiwa wababe kidogo haitafika popote, lakini mmoja akijishusha lazima mtateleza.
Yep. Haiwezi kufika popote kweli. Okay. Lakini
Yani lazima ndoa yenu hiyo mseleleko, kwa sababu mmoja akipanda mwingine anajua bwana mimi fresh.
anashuka, lakini nakiga hatua sasa yule ambaye anashukaga siku zote anafikia hatua anachoka na yeye. Na akichoka mtu wa hivyo manake huwa anaga msamaha. Kwa hiyo huwa anaamua sasa hapa nimefikia pointi, haina haja tena ya kuachana na huyu mwanamke, acha nipite hivi. Anaachana na wewe kabisa, maisha mengine yanaendelea. Umeona, kwa sababu wewe kama utaendelea kesi kuwa mbabe mbabe mbabe, sidhani kama yeye atavumilia mwaka mzima, mwaka wa pili, wa tatu, kipi anachokitafuta hasa. Unajua, kwa hiyo inafikia point anasema hapana, nimechoka, acha nilivue pendo niendelee na mambo yangu mengine. Unaamua kulivua, unamwachia hapo vazi la pendo, unaenda kutafuta maisha mengine. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo inabidi sometimes mwanamke balance basi, isiwe too much ukawa unampanda kichwani mwenzako.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.